Heko Bowen. Lakini tukisonga mbele kuna ushindi zaidi, manake mshindi wa nishani ya shaba katika michezo ya bara Afrika Mary Muriu ameelezea matumaini yake ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ya mwaka 2028 jijini Los Angeles, Marekani. Muriu ambaye hushiriki taekwondo uzani wa fedha anatazamia kushiriki mashindano kadhaa katika mwaka huu yatakayomwezesha kufuzu kwa michezo hiyo ya Olimpiki. Muriu pamoja na wachezaji wengine watano wanatarajiwa kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya kuwania kombe la kinara wa michezo huku barani Afrika yatakayoandaliwa Aprili tarehe 25 hadi 27 jijini Addis Ababa, Ethiopia.
Mary Muriu ameimarisha mazoezi yake kabla ya kushiriki katika mashindano haya kinara wa mchezo wa taekwondo barani Afrika, huku akiangazia kutoa nishani katika michezo hiyo.
I'm focusing more on blocking my head because mostly in my weight category, most of the girls are really tall nowadays. I think they are cutting from 60 something to 50, under 57 kgs. So also I'm focusing on power and speed.
Ili afuzu moja kwa moja kwa michezo ya Olimpiki, Muriu ni sharti awe miongoni mwa wachezaji bora watatu ifikiapo mwezi Januari mwaka 2028.
From this year till 2026, so they'll just do the, so after I compete and get all those points, those points will be removed. And then I'll have to start all over again from 2026 to 2028.
Baada ya kujizolea jumla pointi 20 katika mashindano ya wazi barani Asia nchini Pakistan mwezi Februari alikoshinda nishani ya dhahabu, Muriu ana motisha kufanya vyema zaidi nchini Ethiopia.
I went to Pakistan and I competed in Poomsae, both Poomsae and Kyorugi. Unfortunately, I came in fifth in Poomsae and I came in first in Kyorugi. And that was my first G Championships to get a gold medal. So it shows me that my training is really working.
Muriu pamoja na wachezaji wengine watano wanatarajiwa kuiwakilisha Kenya katika mashindano hayo ya nchini Ethiopia. Bingwa uzani wa welter nchini David Mbogo Onyango anaangazia matokeo mazuri licha ya kuwa itakuwa ni mara yake ya kwanza kushiriki mashindano ya kimataifa.
Tuko na kocha mwenye ako very careful, so nikienda huko ni only kusikiza na ku maintain. Yeah, kienda hivyo tournament, yani ni make sure tuko Kenya iko kitu kana number 1, number 2 hapo.
Kocha mkuu Linus Marangu ameelezea imani yake katika timu hiyo kuandikisha matokeo ya kuridhisha, huku akitoa mwito kwa wahisani kujitokeza na kuiwezesha timu hiyo kusafiri.
We are having Betika backing her. The other players, we are depending on the well-wishers and the government. We are not very sure. But for Merish, it's a sure bet. Betika, they have done well for her. We expect to get more sponsorship from other bodies and other sponsors. The more we get, the better for us.
Timu hiyo inatarajiwa kuondoka nchini tarehe 19 mwezi huu. Bernard Okumu, Darubini Michezo.